Sasa mnafanya mambo gani? Mbona mnamwachia tena huyu? Asema hapana, najua Laban ni mmoja miongoni mwetu, kwa hiyo hatuwezi kupinga amri yake, kwa hiyo mwachieni Nabii Yakubu.
أن تدفع 5
بأس في.
Kwa hiyo Nabii Yakubu akawa ameachiwa moja kwa moja kwa dhamana ya mkwewe ambaye ni mzee Laban, amemuoa mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Rahil. Kwa Nabii Yakubu alayhi salamu akawa amepata utetezi kutoka kwa mkwewe ambaye ni mzee Laban.
فليحفظ الله خالي لبان.
Anasema kwa kweli Mwenyezi Mungu akuhifadhi mkwe wangu Laban.
إلى متى يتوجب علي أن أراقبك مخافة؟
Naambia we Yakubu, mpaka lini utaacha haya mambo yako ya kutangaza habari ya Mungu mmoja? Utakuja kujiponza bwana, utakufa. Basi moja kwa moja sasa Nabii Yakubu alayhi salamu akawa amepata msamaha, na ikawa ndio sababu ya yule kijana ambaye alikuwa anataka kuchoma moto huyo hapo, na yeye akawa amepata ofa hapo moja kwa moja ametetewa. Kwa hiyo akawa amenusurika kupata ile adhabu ya kuchoma moto kwa kosa tu la kuacha dini yake hiyo ya Kifursi ya kumwabudu huyo Mungu Ashtar na kutaka kuingia katika dini ya Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni dini tauhid ya Kiislam, dini ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
لك يا سيدي.
Anasema kwa kweli tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Nabii Yakubu anasema acheni jamani.
أنا أشكرك في العمل عندك وسأكون خادما لك.
Anasema kwa kweli mimi nakushukuru sana. Yaani kwa kweli leo isingelikuwa wewe mimi tayari nilikuwa nishachoma moto ningekufa mimi. Lakini kitendo hicho kwa kweli kilikuwa kimemchukiza sana huyu mzee wa kijiji katika kijiji cha Fadan Aran hapo Kanaan ambaye ni mzee Faris, kwa kuona kwamba kwa nini kiongozi mwenzao ambaye ni mzee Laban anamtetea mkwewe Nabii Yakub. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kijana huyo ambaye alikuwa anataka kuchoma moto kunusurika na adhabu hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ndugu yangu mpenzi mtazamaji katika imani Muislam, kwa Waebrania kabila la Nabii Yakubu alayhi salam kabla ya kuingia Uislamu, Kanaan watu walikuwa wakiabudu sanamu, na yoyote alikuwa anatokea kulipinga hilo sanamu Ashtar, basi alikuwa anachomwa moto. Ni mara nyingine tena, wakati mwingine katika familia ya Nabii Yakubu alayhi salam, nyakati za usiku, ambako yule bwana tunaona naye alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu wa familia yake, akawa anaishi na Nabii Yakub kama unavyomuona hapo, naye anasaidia kuwapa chakula wanyama hao.
هذا المسكين لا يكف عن العمل.
Basi huyo ni mkewe ambaye anaitwa Rahil au Raheli kama ilivyotajwa katika Biblia pale.
تلو الضحية
Anasema kwa kweli jamani, angeuawa bure huyu mtu, anaonyesha ana nguvu sana.
لكانوا أحرقوا كلينا.
Anasema mke wangu, unajua hawa watu wa Faddan hapa, yani wanaona kwamba huyu Ashtara ndiyo Mungu hasa.
عبادة عشتار ليصبح مؤمنا بالله.
Anasema kwa kweli jamani, ni mambo ya kushangaza. Hii Ashtara sanamu ili wameitengeneza wenyewe, inakuwaje kwenda kumwabudu?
مؤمنا أنقذ فيها من الموت.
Lakini anasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku moja wataujua ukweli tu.
متى سيبصر وليدنا النور؟
Lakini ikabidi amuulize mkewe Rahil au Raheli, ambia vipi mke wangu kuhusiana na mtoto wetu tumboni, kwa sababu wakati huo mama alikuwa ameshika ujauzito.
أعوام
Unakumbuka historia inaeleza kwamba mama huyu japokuwa ni mke wa kwanza wa Nabii Yakubu alayhi salam, sababu Nabii Yakubu alikuwa na wake zaidi ya mmoja.
قريبا
Mke wake wa kwanza ndio huyu Rahil, japokuwa ndio mke wa kwanza, lakini aliishi naye muda mrefu sana bila ya kuzaa mtoto yoyote. Lakini mke wake wa pili ambaye alikuwa akiitwa Balha ndo hasa alimzalia watoto 10.
ومن معه.
Kwa hiyo kwa wakati huo alikuwa tayari amekushashika ujauzito, na Nabii Yakubu alikuwa anaulizia vipi hali ya ujauzito wa mkewe.
أرى أنكم تحملون الهدايا إلى معبد عشتار.
Haya, kumekucha tena asubuhi sasa.
مرضية
Anaambia naona mnakwenda kumwabudu huyu Mungu wenu ambaye ni sanamu.
عامنا هذا.
Ambia sikiliza tukwambie Yakubu bwana, wewe kama unamuona ni sanamu, sisi wenzako tunamuona ni wa maana sana.
أحوج إلى هذا التمر من الآلهة.
Anasema sasa inakuwaje mpaka mnachukua na hizi tende mnakwenda eti kumpa sadaka huyo Mungu wenu, hali ya kuwa yeye si binadamu, hali hilo ni sanamu tu.
من أن المطر سينزل عند مشيئة الأوثان الصخرية الجامدة.
Anaambia kwa hiyo nyinyi mna itikadi kabisa kwamba hata mvua hii inaonyesha na ndio inaletwa na huyo Mungu Ashtar.
الغيوم الماطرة عن مدينة.
Anasema yeye ndio Yakubu, pigia mstari, ndio ukweli wenyewe, huyu ndio Mungu wa miungu. Kama unaona hakufai tuache sisi tuendelee kumwabudu. Da, walikuwa na nyoyo ngumu kweli kweli kama mawe. Nabii Yakubu alayhi salam anawaambia ukweli kwamba yupo Mwenyezi Mungu mmoja na sio hilo sanamu Ashtar.
قادر الأوثان جامدة وعاجزة أنتم
Anaambia jamani, nyinyi msiende kumwabudu huyo, ni shetani tu, ni sanamu hilo.
القاحلة بماء الإيمان العذب المنزل.
Kwa nini mnamwacha Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ameumba mbingu na ardhi, amewaumba na nyinyi kwa ajili ya kumwabudu? Maskini Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa anazungumza kwa hasira, manake watu wake wamekuwa ni wagumu kila akiwalingania, lakini wapi. Sasa hawa askari wanamwangalia kwa jicho baya kweli kweli. Naona huyu mzee huyu dawa yake inachemka, ipo siku moja huyu tutajua tumfanye nini.
يا آلهة
Kwa hiyo ndio hali ambayo alikuwa akipata Nabii Yakubu kwa Waebrania. Walikuwa hawataki kabisa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wameshikilia katika zile ibada za Kifursi za kuabudu sanamu ile Ashtar pamoja na moto.
واليباس وتنزل ران مطر رحمتك.
Basi huku ibada zinaendelea kama kawaida, Mama Shakia anaendesha ibada, anasema kwa kweli tubariki ewe Mungu Ashtar kwa kutumia damu yako.
بدماء قحط وتنزل علينا ماء المطر.
Basi anasema kwa kweli tuteremshie mvua yenye baraka kabisa ewe Mungu Ashtar.
سيدي،
باقي دماء أعدائك.
ها هو يقف أمام
عسى
Anaambia bwana mkubwa,
ويتطاول على
ديارنا القحط
kwa taarifa tu ni kwamba Yakubu huko bado anaendelea na dawa yake.
كان يحدث إسرد وزوجه.
على أهالي مدينة حرب.
Tena sasa hivi ndo anazidisha kabisa na kutukana miungu yetu na kusema kwamba hili ni sanamu halina manufaa aina yoyote. Anawaambia watu hapo.
اصرفي عنا القحط وأنزلي علينا ماء المطر.
Basi Mama Shaqi wakati anaendesha ibada naye akawa amesikia hiyo minong'ono,
يا عشتار الكبير،
anasema ewe Ashtara mkubwa. Kabidi aache sasa kuendesha ibada ili akasikilize habari za Nabii Yakubu, inakuwaje bado anaendelea kufanya hiyo dawa yake.
عاد يعقوب إلى
أتمنى أن يبتلى بلعنة من عند الآلهة.
Anasema kwa kweli huyu Yakubu atatusababishia laana sisi kutoka kwa Mungu Ashtar.
استدعي لابان إلى هنا.
Akasema cha msingi hapa mwiteni mkwewe huyu mzee Laban, kwa sababu yeye ndo anaonekana kwamba anamtetea sana Yakubu.
حاكم لابان.
Ambia hebu nenda katuitie Laban. Basi ndipo moja kwa moja kijana sasa alipotumwa kwa ajili ya kwenda kumuita mzee Laban ambaye alikuwa ni mmoja miongoni mwa viongozi katika dini hiyo ya Kifursi ya kuabudu sanamu pamoja na moto. Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba nabii huyu mzee Laban japokuwa ilikuwa anamtetea sana mkwewe Nabii Yakubu alayhi salam, na yeye alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiabudu dini hii ya Kifursi. Kwa hiyo ilikuwa anachukia sana kuona mtu ambaye anatoka katika dini hiyo na kuingia katika dini ya Nabii Yakubu. Kama huyo kijana unayemuona hapo anapata adhabu kwelikweli kwa kucharazwa mijeredi.
يدعوك لتنضم إليه في المعبد.
Anaambia bwana mkubwa ni kwamba viongozi wenzako wakubwa kabisa kule hekaluni walikuwa wanakuhitaji.
أمر
Basi ndipo alipoamrisha kwanza, hebu ngoja tumuulize huyu kijana.
إن أنت سرقت مرة أخرى
Ambia sikiliza, tukwambie kitu kimoja.
بالصيام
Sasa utarudia tena wewe kufuata dini ya Nabii Yakubu au hautarudia?
فكوا وثاقا.
Ambia bwana, mimi nimeshakoma tayari.
تعال معي.
Anaambia haya, mfungueni huyo. Keshakoma tayari, anarudi katika dini yake. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Mtu yoyote ambaye alikuwa akifuata dini ya Nabii Yakubu alayhi salam hakuna alichokuwa anakipata isipokuwa ni adhabu.
أمر صدق يحمل وزر أفعاله بنفسه لا
Basi mzee Labani akawa analaumu sana, anasema kwani hasa ni kitu gani ambacho kibaya anachokifanya Yakubu mkwe wangu mpaka nyinyi mnakaa mnamjadili, mnaacha kazi nyingine, mnamjadili tu Nabii Yakubu?
آلهة. كلامك يزعجون.
آلهة
Basi akawa amefika moja kwa moja sasa hekaluni kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wenzake.
غاضبة، أرى قحطا ويباسا وزرعا هالكا وموتا.
Mama Shakia anasema kwa kweli ninaona dalili zote za njaa, ukame, vifo kwa watu wa Fadan Aran kwa sababu ya laana anaosababisha huyo Yakubu.
غضب
Anatangaza dini nyingine kinyume na hii dini ya Kifursi, dini ya Mungu Ashtar.
بما لقد أثار أحدهم غضب عشتار.
Anasema kwa kweli naziona mimi ghadhabu na hasira za Mungu Ashtar.
أما قريب عشتار تطلب أن نقدم قربا.
Basi anasema kwa kweli Mungu Ashtar, tunakuomba utusamee Bwana, usituadhibu wote, wengine hatuna makosa.
لابان، لما لا تحول بين ابن أختك وبين أراجيفه؟
Basi ikabidi wamuulize Laban, hivi kuna kitu gani hasa kinachoendelea kati yako wewe pamoja na mkweo huyo Yakubu? Mbona tunaona kwamba unamtetea sana hali ya kuwa yule anakufuru katika dini yetu?
لكنه ابن أختك وزوج ابنتيك.
Basi anasema ni lazima ujue kwamba atatuletea balaa kubwa, tutapata laana, tutapata ukame, tutapata njaa hapa katika kijiji cha Fadan Aran kwa sababu yake yeye huyo.
عليك الكلام
Kwa nini aache maneno yake kulitukana huyu Mungu wetu Ashtar?
أن تعيد الهدوء إليها. أما قريب يلف مدينتنا القحط واليباس
Kwa hiyo kitakachokuja kutokea hapo baadaye, sisi tutapata matatizo makubwa sana kwa sababu ya huyu mkweo Yakubu.
سببا لوفور النعمة وكثرة الأغنام في قصر
Mzee Laban anasema kwa kweli mimi sioni kwamba eti huyu Yakubu mkwe wangu kwa kutangaza hiyo dini yake mwenyewe anayoita dini ya Kiislamu, dini ya Tauhid, ndio itasababisha eti huyo Mungu wetu Ashtara asilete hapa neema mbalimbali kama vile mvua, rutuba katika ardhi, tukalima tukapata mazao vizuri.
البؤس.
Mimi sioni kwamba yeye ni kikwazo.
إنه يسب عشتار جهارا نهارا وعلى رؤوس.
Lakini Mama Shakia akasema uone kwamba Mungu Ashtara anachukia asubuhi, mchana, jioni, hii itakuja kuleta balaa kubwa.
يجب لك نسيت لماذا نصبتك حكومة بابل؟
Ambe ndio hivyo. Akasema kweli na sisi tunakushangaa kwa sababu wewe ni mmoja kati yetu, lakini unaonekana kwamba huyu Yakubu unamtetea sana katika dini yake.
أنك نصبني أن تعرف أني أتلقى الأوامر من
Sasa mzee Labani akasema, sikiliza niwaambie kitu kimoja.
لا منك أنت.
Naomba kabisa mumuache Yakubu aendelee na hicho anachokifanya,
مع
إذن
na lau kama mtu yoyote atamdhuru Yakubu basi mimi nitalia naye. Kwa hiyo mwacheni kama alivyo.
جرى ويجري.
Mama Shakia anamwambia, lakini jambo hilo litasababisha balaa kubwa huko baadaye, tutapata matatizo sisi kwa ajili ya Yakubu. Kwa hiyo lazima uliangalie hilo, sio namtetea tetea tu kwa sababu ni mkweo. Basi hata waumini wote wakawa wanasema ni kweli kabisa, tutapata laana kwa ajili ya mtu mmoja bwana.
بهذا الخصوص.
Basi anaambia msio na wasiwasi, ujumbe wenu utaufikisha kwa Yakubu.
من ناحيته فسأحرقه وعائلته بالنار عن آخر.
Sasa kijana huyo akasema, sikiliza tukwambie kitu kimoja bwana, wewe mzee Laban, inaonekana wewe unamtetea tetea sana huyo mkweo. Kama uwezi wewe kumstopisha, tuache sisi tuingilie kati jambo hili. Basi akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kijana, angalia sana ulimi wako, angalia sana ulimi wako.
ولا
Mimi nimezaliwa kabla ya baba yako na mama yako, wewe unathubutu vipi kuongea mbele yangu? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichokuwa kimetokea.
الحياة.
وأنا
Ni kwamba mzee Laban alikuwa akimtetea sana Nabii Yakubu alayhi salam, ingawaje kwamba alikuwa hayuko katika dini yake, na alikuwa ameweka msimamo kwa viongozi wenzake kwamba yoyote atakayetokea kumdhuru Nabii Yakubu alayhi salam, basi moja kwa moja yeye atapambana naye.
من هذا
Kwa hiyo hawa viongozi wenzake au makuhani wenzake wakawa wanamuona kwamba huyu ni kama msaliti, kwa sababu kwa nini anamtetea mtu ambaye ni mpinzani mkubwa kabisa katika dini yao? Basi ndipo sasa mzee Laban alipofika sasa nyumbani kwake, ambako katika nyumba hiyo
أهلا بقدومك.
كبير
alikuwa akiishi na Nabii Yakubu alayhi salam. Yani tunaweza tukasema kwamba Nabii Yakubu alikuwa anaishi hapo hapo kwa mkwewe ambaye ni mzee Laban.
زيادة
عن أفعاله.
Anasema kwa nini huyo Yakubu haachi anachokifanya?
هل شكى إليك كهنة المعبد أمر يعقوب مجددا؟
Basi mdogo wake na Rahil ambaye ni Lea akamwambia, bila shaka wewe umetoka huko hekaluni, ndio maana unazungumza maneno kama hayo.
يعقوب منها.
Anasema kwa nini Yakubu aache ya mambo yake ya kulingania bali si ya Mungu mmoja, yatamletea matatizo.
عتيقة.
ما له ولعقائد.
Lakini mkewe Rahil akasema, wewe unajua kabisa kwamba mume wangu hatoacha kulingania dini hiyo ambayo ni mila ya babu yake Ibrahimu mpaka watu wafahamu ukweli.
يبلغ عن دين جدي أنا أيضا.
Mzee Laban anasema mimi simkatazi kutangaza hiyo dini ya huyo babu yake Ibrahimu, lakini jambo hili litamletea matatizo makubwa kwa sababu hawa watu wanaweza kupanga njama wakamuua.
أبي، يعقوب مأمور بالدعوة إلى التوحيد، عقيدة أبيه إسحاق وجده إبراهيم.
Basi hata mtoto wake wa Lea wa pili ambaye ni huyo hapa Lea anasema, lakini wewe unajua kabisa baba kwamba hakuna anachokitangaza shemeji yangu Yakubu isipokuwa ni ukweli mtupu.
عليك أن يشتغل
مثله تماما.
Anaambia, sikiliza niwaambie kitu kimoja.
وأنا بمقتضى وظيفتي
Mimi sijasema kwamba Yakubu aache kuitangaza hiyo dini ya Mungu wake mmoja, lakini kikubwa ambacho anatukosea sisi ni kuitukana miungu yetu.
أن
Anamtukana Mungu Ashtara, anasema ni sanamu, halina manufaa wala faida aina yoyote.
أبكم
Ndio kitu ambacho watu wanakasirika.
تهتمون بمكانتي.
Sasa mimi nitamtetea mpaka lini?
تعرفون ما الذي سيحل بي إذا علم الكاهن الأرض
Kwa hiyo anapolingania ni lazima aangalie yale maneno yake yanayozungumza, asitukane miungu ya watu.
وآلهته؟ أنا الذي سيلام.
Ili jambo litakuja kumtokea pwani, watakuja kumua watu.
أكبر من سطوة الكهنة، لذا حري بنا وبك أن نخشى الله.
Basi Lea anasema kwa kweli mimi sioni kwamba shemeji yangu Yakubu ana kosa la aina yoyote, kwa sababu yeye anatangaza dini iliyokuwa ya haki na anamtangaza Mwenyezi Mungu wa haki kabisa ambaye kila mwanadamu anastahiki kumwabudu.
بهذا
ما الأمر يا رحيل؟
Lakini kwa wakati huo sasa, kwa sababu Rahil mimba hiyo ilikuwa ni karibu kabisa kujifungua, mara wakamsikia anaanza kugugumia.
رحيل،
Ilikuwa kinawakera wao makuhani ni kwamba Nabii Yakubu alikuwa anasema kwamba hilo ni sanamu, si lolote si chochote, kwa hiyo hafai kuabudiwa. Kwa hiyo hapo ndo tulikuwa tumeishia, wakati ambapo sasa mama hali yake ya ujauzito, kwa sababu miezi ilikuwa tayari imekwisha karibia, hali ikawa ni mbaya.
رحيل.
Kwa hiyo mzee ikabidi sasa aache kuwagombeza kwanza watoto wake, aangalie hali ya mtoto wake Rahil. Basi ikabidi sasa wakina mama wenzio wamsaidie, wampeleke ndani kwanza.
نعم إلى سهل جدون حيث يعقوب وقل له أن يحضر.
Anaambia hebu nenda kule mashambani, nenda kamwambia Yakubu kwamba mke wake sasa hivi hali yake ni mbaya, kwa hiyo aje mara moja hapo. Basi moja kwa moja sasa ikabidi yule kijana aelekee moja kwa moja machungani, sehemu ambayo Nabii Yakubu kwa wakati huo alikuwepo yeye pamoja na watoto wake, akiwa anaendelea kuchunga kondoo pamoja na mbuzi. Kumbuka Nabii Yakubu alayhi salam kazi yake ndio ilikuwa ni hiyo, alikuwa ni mchungaji wa wanyama. Na kazi hii ina siri kubwa sana, kwa sababu Kila mtume na nabii walikuwa wengi walikuwa kazi yao ni hii ya kuchunga wanyama, ndo kazi yao ya kwanza kabisa. Kwa nini? Nitakuja kukuambia hapo baadaye.
القطيع والأنبياء أدلاء الخلق.
Basi Nabii Yakubu alayhi salamu anasema, ama kwa hakika ya Mwenyezi Mungu
كان سواد الأنبياء من الرعاة
na kuomba ya Rabbil Alamin waondoe katika makucha sheitani hawa watoto wangu, sheitani asije akawachezea huko baadaye wakakuasi wewe na wakaacha katika amri zako ambazo umeziamrisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
مع القطيع إلى كيف لمن فيما بينكم بالبطش والسطوة.
Kwa hivyo Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akiwaombea watoto wake, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Ulipoona sasa michezo yenyewe imezidi, ikabidi sasa Nabii Yakubu alayhi salam anyanyuke kwa ajili ya kuwakataza. Najua tena mambo ya watoto. Anaambia acheni hapo.
هيا انهضوا.
Anaambia hebu mwache mwenzako.
خليفتي أنا وكبير عائلتي هو أقربكم من الله وأحبكم.
Anasema sikilizeni kuambieni kitu kimoja watoto wangu. Mimi pamoja na babu zenu waliopita walikuwa ni waja wema kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amewatukuza.
وأسحاق كان
Sasa imkiniki nyinyi kufanya michezo kama hii ajabu ajabu ya kishaitani watoto wangu. Kwa hiyo akawa amewakataza michezo ile ya kupigana. Naam, ndio michezo ya kishaitani, kupigana pigana na nini, mambo ya hasira hasira, yote yanatokana na sheitani. Kwa hiyo Nabii Yakubu alikuwa amewaonya watoto wake. Sasa yule kijana ambaye alikuwa ametumwa akamwita Nabii Yakubu alayhi salam, akawa amewasili moja kwa moja hapo. Ambia bwana mkubwa, huko hali ni mbaya mkeo, kwa hiyo uende mara moja. Basi Nabii Yakubu alayhi salam hakuweza kuchelewa, moja kwa moja akapanda katika farasi kwa ajili ya kwenda kuwahi kuona mke wake hali ikoje.
أين ذهب أبونا؟
Asema anaenda wapi baba yetu?
سنعود إلى
Asema nyinyi msijali, kusanyeni mifugo hiyo tuondoke hapa.
بلها؟
نعم.
هل رحيل ضرتك؟
أجل.
وهل أنتما متحابتان أم متخاصمتان؟
كنا متحبتين حتى يومنا هذا. يعقوب وراحيل كلاهما كان طيبا معي، لكنهما لن يعيراني أي.
Basi sasa ikabidi huyu Balha ambaye ni mke wa pili wa Nabii Yakubu alayhi salam
فقد صار لهما ولد.
ورحيل
aende haraka sana akamwite mkunga wa jadi huyo hapo mama.
لراحيل يفضلها أن
Sasa maneno anayoyazungumza, anasema mwenzangu kwa kweli anaonekana kwamba huyu mume wangu Yakubu anampenda kweli kweli huyo Rahil.
لدي كلهن زوجات.
Tena mimi nasema mwaka huu atakufa na hiyo mimba hiyo, hawezi kujifungua, atakufa huyo kabla hata hajajifungua.
فإذا تأخرنا ألقوا بالملامة.
Maana ndo anaonekana kwamba yeye anapendwa sana kuliko hata mimi, bora hata afe mwenzangu.
نون
Unajua tena ndo mambo ya ukewenza, wakina mama hawapendani kweli kweli, hasa wakiwa wameolewa na mume mmoja.
في صدر يحبك ويودك.
Anasema kweli anaonekana anampenda sana kuliko hata wewe. Kwa hiyo sasa mkunga wa jadi akawa amefika moja kwa moja tayari kwa ajili ya kumzalisha mama Rahil.
أبشرك بخير عنيد.
Mzee Labani akamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
سالمين.
لا داعي
Mimi nakutegemea sana na kuomba uhakikishe kwamba mwanangu anakuwa salama pamoja na mjukuu wangu.
معروف.
Kwa hiyo uhakikishe kwamba anajifungua salama. Lakini historia inaeleza ni kwamba Rahil uzazi wake ulikuwa na matatizo matatizo kwelikweli mama huyu. Yaani akishika ujauzito kujifungua inakuwa ni tabu kweli kweli. Kwa hiyo wenzake wanajitahidi sana kufanya kila jinsi au kila namna ili aweze kujifungua, lakini hali bado inaonekana kuwa ni mbaya.
لا تقلقي يا رحيل.
Anasema usio na wasiwasi dada yangu, utajifungua tu salama, usiogope.
رحيل،
Anamuita Rahil. Rahil. Sema jamani, tena imekuwaje? Mbona hapoteza fahamu?
رحيل، رحيل.
Basi ikabidi waanze kumuita wote sasa, Rahil, Rahil. Mwenzangu sijui itakuwaje.
رحيل،
Anaonekana mama amepoteza fahamu kabisa.
رحيل.
Uzazi wake ulikuwa matatizo matatizo sana mama huyu Rahil, ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Nabii Yakubu alayhi salam.
لعل الآلهة غضبت على.
Sasa huyu mmoja akasema, jamani, inawezekana kwamba hii ndo laana ya Mungu wetu Ashtara, kwa sababu nyinyi hamumfuati Mungu wetu. Naona mwenzangu nifumbe mdomo wangu mmenyamaze. Maana tayari Lea alikuwa ameshachukia kwamba eti hiyo laana ya Mungu Ashtara ndio inasababisha dada yake ajifungue vizuri, jambo ambalo si la kweli.
احمل هذا الولد عني.
Anasema mchukueni huyu mtoto nendeni naye huko.
صلوا لشفاء خالتكم رحيل، فدعاؤكم أسرع.
Basi anasema mama, kwa hakika dada yangu atakuwa salama tu, atajifungua tu salama. Alikuwa ni Lea ambaye ni mdogo wake na Rahil. Basi mzee Laban anamuuliza, vipi huko ndani imekuwaje, mbona unalialia tena? Anataka kujua vipi mtoto wake Rahil amejifungua salama au kuna nini kinachoendelea. Lakini Lea anaishia tu kulia, naonyesha kwamba hali ya dada yake ni mbaya, bado hajajifungua vizuri. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba majirani ikabidi waje hapo sasa, wamekusanyika katika nyumba ya mzee Laban kwa sababu ilisemekana kwamba itakuja laana ile ya Mungu Ashtar, kwa sababu hawa hawamfuati Mungu Ashtar katika dini yake hiyo kuabudu hilo sanamu na moto ambayo ilikuwa ni dini ya Kifursi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa nadhani kabisa kwamba inawezekana ile laana ya Mungu Ashtar tayari imeshaanza kufika kama alivyosema kiongozi wao wa ibada ambaye ni Mama Shaqi. Kwa hiyo wakajua moja kwa moja kabisa kwamba laana hii moja kwa moja itaanzia katika nyumba ya Nabii Yakubu alayhi salam. Kwa hiyo wamejazana hapo, anasubiria sasa, je, nini kitakachotokea? Huyu mama atakufa kwa laana ya Mungu Ashtar au nini kitakachotokea? Sasa mmoja miongoni mwa hao majirani ndo akaanza kukumbuka sasa.
إني أرى نارا ودماء.
Anakumbuka wakati ambapo Mama Shaqi kiongozi wao mkuu kabisa wa ibada, wakati alipokuwa anasema kwamba naona alama zote za vifo, ukame, njaa, matatizo katika kijiji cha Fadan Aran hapa.
كان ذاك الذي تطاول على الآلهة.
Anasema kwa kweli itakuja laana kubwa kabisa kwa sababu ya huyu Yakubu ambaye anamponda, anamkandamiza huyu Mungu wetu Ashtar.
لكفرها فعذبتها.
Asiwe anasema kwa kweli mwenzangu, naona ile laana ndio imeshaanza sasa, imeanzia kwenye nyumba yao, watalijua jiji mwaka huu.
قالت إن نار الأراجيف ستلتهم
Na tena lazima atakufa huyu, hatajifungua salama. Sio wanajifanya wao hawamfuati Mungu Ashtar na Mungu wao mwingine. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wana itikadi hawa waumini wa Mungu Ashtar kwamba ni lazima mke wa Nabii Yakub atakufa kwa laana ya Mungu Ashtar, kwa sababu wao walikuwa na Mungu mwingine kinyume na huyo Ashtar. Sasa tuone, je, ni kwamba kweli laana hiyo itampata na hatajifungua au nini kitakachotokea?
بخير.
Endelea kufuatilia filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf.
ليست على ما يرام.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam baada ya kufika sasa anamuuliza mkwewe, ambia vipi mke wangu? Ambia kwa kweli hali yake ni mbaya, mpaka sasa hivi bado hajajifungua.
افعلوا شيئا
Anasema jamani, fanyeni lolote.
يسوء أكثر.
Kwa kweli mpaka sasa hivi mke wako hajajifungua, hali yake ni mbaya, amepoteza fahamu.
ولن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Naam, anamwambia wala usio na wasiwasi shemeji yangu Lea, ama kwa hakika hakuna kitakachomkuta dada yako huyu Rahil isipokuwa Mwenyezi Mungu ameandika. Kwa hiyo ondoa shaka, atajifungua salama tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
لا بأس.
Anasema basi.
سوف نرى الآن يا ليا أيهما أقوى.
Anasema mimi nitakwenda kumuomba yule ambaye ni dokta wa madokta, bingwa wa mabingwa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ondoa hofu, utamuomba Mwenyezi Mungu na atamsaidia dada yako, atajifungua salama. Wacha nikamuombe Mwenyezi Mungu.
إلى أين تذهب؟
Anaambia sasa unakwenda wapi?
أنا في هذه الحال.
Unamwacha mke wako katika hali kama hii, hajajifungua, hali yake ni mbaya, apoteza fahamu. Anasema wacha nikamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
كل ما ترغب به مع إلهك.
Ni kweli kabisa, hata mkwewe mzee Laban alishangaa, anamwambia sasa wewe unaondoka wapi wakati mke wako hali yake ni mbaya?
يجب التفكير بدواء أو بعلاج أو طبيب.
Sisi tulitegemea kwamba wewe labda ungekaa hapa ungetoa wazo lolote kumleta hata daktari ili amsaidie mkewe ajifungue salama, badala yake unaondoka. Anaambia usio na wasiwasi mkwe wangu Laban, wacha nende nikamuombe dokta wa madokta Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamsaidia tu mke wangu atajifungua salama, ondoa shaka. Mshangaa, anaona ni mtu wa ajabu, kwa sababu huyo Mungu anayemzungumzia Nabii Yakubu alayhi salam wao hawamfahamu.
لا عائلتي.
Sema huyu ni mtu wa ajabu sana huyo, au ameshashikwa na uchizi. Anamwacha mke wake katika hali kama hii, alafu anatuambia eti anakwenda kumuomba Mungu wake, Mungu wenyewe hata haonekani. Basi ni kweli kabisa Nabii Yakubu alayhi salam kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mcha Mungu, alijua kabisa kwamba hakuna wa kumuomba katika jambo lolote, hasa unapofikwa na jambo gumu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni yeye pekee anasema katika Qur'an, ad'uni astajibu lakum, yani niombeni mimi tu Mungu wenu katika kila jambo, nami nitakuwa karibu kuwajibu. Kwa hiyo ndipo Nabii Yakubu alayhi salam Alipokwenda katika eneo hilo la mitende, historia inaeleza alikaa hapo usiku kucha akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mke wake apate wepesi aweze kujifungua salama salmin. Huku nyumbani majirani wanazidi kuongezeka, wanaona kwamba huyu leo anasema huyu mwenzangu huyu atakuja, huyu mke wake atakufa tu, hatojifungua huyu.
طلب إستر دبر قائد لبان في طلب إستر.
Wewe Labani wewe, tunakwambia huyo mwanao huyo hatopona, atakufa nakwambia, na hiyo mimba itamuua. Hiyo laana ya Mungu Ashtara ishaanza, na tena imeanzia katika nyumba yao.
أيمكن لأستر ذلك؟
Mbia, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
هي ما تطلبه.
Hebu nenda kanitie Mama Shaqii, yule kiongozi wetu mkubwa kabisa kule hekaluni, aje amuombee mtoto wangu, huenda akajifungua salama salimini.
بأن أفلس هيا
Fanya haraka. Basi akatumwa mjumbe moja kwa moja sasa kwenda hekaluni kwa ajili ya kumwita kiongozi wao mkuu ambaye ni Mama Shaqii aje kumwombea mtoto wake, huenda akajifungua salama.
جزاء الكفر بعشتار.
Ambia mimi mtakoma, nakwambia mtapata malipo ya kufuru zenu hizo. Hao si wanajifanya wanamfuata Mungu mmoja. Nyewe wapumbavu, tokeni hapo. Basi akina mama alikuwa anamkejeli kweli kweli mzee Laban kwa kumwambia kwamba mtoto wake atakufa kwa sababu ya ghadhabu na hasira na laana ya Mungu Ashtar, kwa sababu wao hawamfuati huyo Mungu Ashtar.
وأنا إذ لما نسيت إلهي مطلق.
Mama Shaqii anasema mimi haya nilishayajua haya, wanataka msaada wa nini sasa?
لقد وعد إن
Ambia mama, ili lungu hebu weka pembeni kwanza.
استخرج يعقوب من فدان.
Sikiliza tukwambie kitu kimoja, jambo la msingi ni wewe uende, kwa sababu hii ndio fursa iliyokuwa nzuri kabisa.
فرصة مناسبة يعرف
Ukienda pale ukamwombea mtoto wa mzee Laban akajifungua salama salmini, imani ya wafuasi wetu itaongezeka kwamba wewe ni bora kuliko hata huyo Yakubu.
طلقوا المكان بالزينة.
وموت
Ambia naam, imani zao zitazidi kuwa kubwa.
أيضا، إذا دعها تموت.
Anaambia sikiliza nikwambie, ni mwacheni huyo Yakubu mke wake afe kabisa kwa ujauzito.
قل إن موت رحيل كان بسبب الكفر.
Anaambia naam, hayo ndo maneno ya kusema sasa mbele ya wale wafuasi wetu kwamba huyu kama mimi sitamuombea basi atakufa kwa laana ya Mungu Ashtar. Kwa hiyo Yakubu aache hiyo kufuru yake ya kusema kwamba eti huyu Mungu wetu ni sanamu, arudi moja kwa moja katika dini yetu. Nenda kasema hayo mbele za waumini wetu wale.
قد ماتت.
Anasema wakati huu Yakubu atajua nguvu za Mungu Ashtar. Basi kwa kweli tunaporudi huku nyumbani, kwa kweli hali imekuwa ni mbaya sana kwa Rahil, mke wa Nabii Yakubu alayhi salam. Amepoteza fahamu maskini. Yote ni kwa sababu ya ujauzito. Najua kuzaa bwana ni kibarua kikubwa kweli kweli, wakina mama wenyewe mnafahamu hiyo, sio kazi ndogo hiyo. Hiyo naona tungepewa wanaume tungeshindwa hiyo. Basi Waswahili wanakuambia mfamaji bwana aishi kutapatapa. Wajaribu kuchukua hata nani karatasi wanachoma choma nini ili patikane moshi aweze kuamka amka, lakini ndo kama hivyo anazinduka, lakini bado hali yake ni mbaya. Hasa bwana, huo moshi hautamsaidia chochote bwana, utamzidishia tu maradhi. Mzee Labani huku maskini bado hajajua hatima hasa ya binti yake Rahil, atajifungua salama au atakufa na hiyo laana ya Mungu Ashtar kama inavyosemekana. Basi sasa kwa wakati huo ndo alikuwa anawasili sasa kiongozi mkuu wa dini hiyo ya Kifursi ya kumwabudu huyo Mungu Ashtar, ambaye hakuwa mwingine ni huyu Mama Shaqii. Lengo na makusudio kwamba anakuja hapo aweze kumwombea mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Rahil aweze kujifungua salama, na jambo hilo kama alivyokuwa wamekubaliana kwamba litapelekea hawa waumini wao imani zao ziongezeke, wajue kwamba alikuwa yuko sahihi kabisa Mama Shaqii kusema kwamba laana ya Mungu Ashtara itakuja.
لا عشتار.
Kwa ndo amekuja sasa kwa ajili ya kumuombea.
لبان، ما الذي دعاك لإذ؟
Anaambia Laban, sasa mmeniitia nini hapa wakati watu wana Mungu wao?
إن لديه إلها مقتدرا
Kwa sababu huyu Yakubu pamoja na mke wake hawa ni kiburi, wanajifanya kwamba wana Mungu mmoja, wanamwacha huyu Mungu Ashtara.
يديك
Bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
بها.
Kwa kweli uhai wa mtoto wangu uko mikononi mwako.
القوم بهذه
Sasa sema yeye mwenzangu maajabu.
يده لطلب
Sasa mimi nitamsaidiaje wakati watu wana Mungu wao? Wamuombe basi wa Mungu wao asaidie. Akaanza kutoa kashfa.
ما الذي جعلك تفكرين هكذا؟
Naam, Nabii Yakubu akasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe hautamsaidia kitu chochote huyu mke wangu.
ترى موت زوج.
Anaambia hiyo kiburi chako na jeuri yako wewe Yakubu ndio itasababisha mkeo afe na mimba yake.
وليس في يد إيستر وعشتار.
Anaambia sikiliza nikwambie mke wangu Laban, huyo hatamsaidia chochote. Mke wangu hatakufa isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio Mungu huyo Ashtar.
اخرجي من منزلي.
Anaambia ondoka hapa.
اخرجي.
Wewe huna chochote utakachomsaidia.
أكلمك. قلت اخرجي.
Sasa mzee Laban anaambia kwa nini unamfukuza wewe? Mimi nimemwita amuombee mwanangu ili ajifungue salama.
عزيزيك لن يهدأ أبدا.
Sasa mama Shakia anasema sikiliza niwaambie kitu kimoja.
لا بلا.
Nakwambia mke wako huyo hatopona huyo na hatojifungua salama, atakufa yeye na mimba yake.
حمكم كفره سوف يجلب
Sikilizeni nikwambieni nyie wana kijiji cha Fadan Aran hapa.
ذلك
Huyu Yakubu hajihurumie na mkeo wala hakuhurumieni nyie.
عاجلا.
Niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba laana hiyo imeanza katika hichi kijiji na imeanzia katika nyumba hiyo ya Yakubu.
ويل لما
Baada ya hapo ni kwamba laana hii itatapakaa kwa kila mmoja, mtakufa wote hapa. Lakini Nabii Yakubu alayhi salam anampoza mkwewe ambao ni mzee Laban ya kwamba asiwe na wasiwasi, binti yake atajifungua salama salimini, kwani yeye ameshamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, sehemu hiyo ya pili, episode ya pili ndio inaishia hapo.